Hii ni Bugoma TV. Habari. Habari.
Kama alivyotangulia kueleza, tuna asilimia 32 ya udumavu. Mkoa wetu wa Katavi ni moja kati ya mikoa ya nyanda za juu kusini ambayo ina uzalishaji mkubwa wa vyakula vya aina mbalimbali, ambavyo kwenye mambo ya lishe ndio hivyo hivyo vyakula vinatakiwa vikichanganyika tunapata lishe bora. Lakini kwa bahati mbaya baadhi ya mikoa ya nyanda za juu kusini ikiwepo mkoa wetu wa Katavi ndio inayokabiliwa na viwango vikubwa vya udumavu. Kwa maana hiyo tunayo kazi ya kufanya kama mkoa kuhakikisha kwamba jambo hili tunaondokana nalo kama Mheshimiwa Rais alivyoelekeza. Niwaombe wananchi wote na viongozi wote wa mkoa wa Katavi kwamba sasa tumeianza safari ya kutengeneza namna ambayo mkoa wa Katavi utapata mkakati wake wa kutokomeza lishe. Niombe ushirikiano wa wananchi wote, viongozi wote wa ngazi zote, wakiwemo viongozi wa kijamii kama vile viongozi wa dini, wazee maarufu, vijana maarufu, makundi mbalimbali ya kijamii, makundi ya vijana, makundi ya wenye ulemavu, mama lishe, wanaojihusisha na kilimo, wanaojihusisha na ufugaji, wanaojihusisha na mnyororo mbalimbali wa utengenezaji wa vyakula. Lakini tuna wanafunzi, tuna walimu, tuna viongozi mbalimbali katika sekta ya elimu, sekta ya afya, maendeleo ya jamii, kilimo na kadhalika. Wote kabisa kuanzia leo tuwe tayari kutoa ushirikiano ili mambo tutakayoendelea kuyapanga kwa nia ya kuondoa udumavu yaweze kutekelezeka katika mkoa mzima bila kulegalega. Tuko katika kipindi cha maandalizi ya bajeti za serikali za mwaka wa fedha 2025/26, na hivyo niagize, kwa sababu nafahamu kwamba jambo lolote tunalotaka kulifanya kama mkakati wa kutokomeza udumavu linahitaji fedha, fedha za ndani, fedha za nje. Kuna fedha za halmashauri, kuna fedha za serikali kuu, lakini pia kuna fedha kutoka kwa wadau na wahisani mbalimbali. Na kwa maana hiyo niagize katibu tawala wa mkoa pamoja na wakurugenzi watendaji wa halmashauri, yale mambo yote yanayohitaji kutengewa bajeti, tuko kwenye wakati sahihi. Hakikisha unatenga bajeti ndani ya mifumo yetu ya kiserikali ili kuweza kupata fedha za kuweza kutekeleza mambo mbalimbali na mikakati mbalimbali ambayo tutakuwa tumekubaliana.
Tatizo lililopo kubwa katika mikoa yetu ni kwamba watu hatujui kula. Hilo ndio tatizo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Hatuna shida na chakula. Chakula kipo cha kutosha, lakini hatujui kula. Nachopenda kushauri katika mikakati yetu yote hii ya mkoa, tujikite kwenye kutoa elimu katika ngazi ya familia. Familia ikajua kula, kwa sababu mtoto huyu mwanafunzi wa shule yeye hana maamuzi yale nini. Mwenye maamuzi ya yeye mwanafunzi yale nini ni nani? Ni mzazi. Kwa hiyo mzazi huyu ndo anayetakiwa mtoto akiamka asubuhi au mchana wakati wa kula ale na papai, ale na mchicha, sijui ale na nini. Kwa hiyo ngazi ya familia ndo ambayo ningeomba tujikite sana kuielewesha. Na katika kuielewesha ni majukumu ya halmashauri za wilaya kupitia wataalamu wetu kuona kwamba katika vikao, mikusanyiko yote hii ya vijiji, ya mitaa, swala la lishe liwe ajenda namba moja, lizungumzwe kila wakati.
Kwa hiyo idara ya kilimo ingewajibika katika swala hili kuhimiza watu kilimo hiki cha kupanda nyumbani mboga mboga, ambayo gharama pia itakuwa ni chache. Badala ya mtu kutoa hela atapanda nyumbani kwake, amezunguka pale pale, alafu mboga ambayo ni sehemu kubwa ya lishe hasa kwa watoto wa wadogo inaweza ikapatikana. Hapo nyuma pia vile vile ilikuwa halmashauri, idara ya kilimo inatengeneza miche ya matunda, halafu wanaotesha, wakishaotesha halafu inapigwa mbiu kama hivi masika, watu wote wanakwenda kuchukua pale miche miwili mitatu, wanapanda kuzunguka nyumba. Kwa hiyo panakuwa pana matunda. Kwa hiyo hili nalo likitizama kwa upana na marefu kama itafaa, linaweza likasaidia sana matunda kupatikana nyumbani. Kama hivi Mji wako huo unapanuka. Ingetolewa upande wa halmashauri, mwenyekiti na baraza lake wakatengeneza mpango huu. Kila mtu anayejenga nyumba ahakikishe kwamba amepanda miti ya matunda kuzunguka nyumba yake. Kwa hiyo hili lingepunguza kabisa utapiamlo.
Hii ni Bugoma TV. Habari.